Kiufundi na ufundi stadi Esther Muoria amehimiza vyuo vya kiufundi nchini kuanza viwanda ndani ya taasisi ili kuwapa wanafunzi ujuzi wa vitendo unaohitajika katika soko la ajira. Akizungumza katika chuo cha kiufundi cha Michuki wakati wa uzinduzi wa kongamano la utafiti wa teknolojia, Muoria amesema masomo yanapaswa kuunganishwa na uzalishaji halisi ili kuwaandaa vijana kwa ajira na kujiajiri. Aidha, ametoa wito kwa vyuo hivyo kuwekeza katika utengenezaji wa bidhaa za humu nchini badala ya kutegemea uagizaji kutoka nje.
The next milestone is to have those industries within our institutions so that we do not have the world of academia and the world of industries are separated. It has to be one ecosystem. And this is where now the first world, like I have said, I was in Malaysia the other day, I have seen it in Singapore, I have seen it in India, I have seen it in China, where academia, especially the TVET institutions and the industries, are actually one and the same thing. They are in tandem. And that way, we are going to have our young people learn very quickly what the industries are doing.
We are right now skilling the youth for industry and also for job creation. And this Research, Innovation, Science and Technology Conference will be able to bring out various discussions that will be able to address the gaps that we have in TVET. We are looking at the technological space where now we are utilizing the technology 4.0 and 5.0.
One of the pillars is applied research, and therefore collaborating with the institution where the research is being done. The other pillar is about aligning with the market. The other one is about practical innovation.
Tusalie na hayo ya elimu, mtazamaji.